Ngoja kwanza ni dange dange mambo ya kuwa na mpenzi.
Bado sana.
Nimezoea kwa mpalange eti unipeleke Mbezi.
Bado sana.
Kutega unatega ila kupata masponsa.
Yeah, by the way, hiyo ni track mpya ya Lava Lava akimshirikisha star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Track inaitwa Bado Sana. So kama wewe ulikuwa unasikilizia kuwa oh, alikuwa anataka uoe bado sana, unadanga nini bado sana. Sasa humu ndani kwenye track ya Bado Sana kuna maneno fulani hivi ya shombo ambayo yanaonekana ni dhahiri shahiri yametungwa kwa ajili ya kuweza kuichangamsha game ya Bongo Flava, na furaha ambayo inaonekana hapa sasa ni kuona namna gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuthibitishia umma pengine sasa ni rasmi mshikaji kama anapambana hivi na Harmonize katika mazingira ya sehemu ya track ambayo imeonekana kupitia katika track hapa ya Bado Sana, akiwa ameshirikishwa, amepewa collaboration na mshikaji wetu wa kuitwa Lava Lava. Of course kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ni kama ametengeneza mazingira kuweza kuthibitishia umma kwamba kuna jambo linaendelea baina ya hawa watu wawili. Vijembe kaa vyote, cha ajabu zaidi wanasema kazidi ubonge. Yes, ila kwenye muziki kama ameanguka hivi, yani kama amedorora, yani kama ameshindwa kuweza kuendeleza muunganiko wake. Hii katika mazingira ambayo ameweza kuyazungumzia star wa muziki ya Bongo Flava Diamond Platnumz katika track ya Bado Sana akiwa amepewa collaboration na Lava Lava. By the way, inawezekana ikawa ni track ya kufungia mwaka. Sasa kitendo cha star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuzungumza na kumtaja direct kwenye kijembe cha ajabu kazidi ubonge, hapa wana wameipigia mstari kama huenda akawa anamzungumzia Konde Boy ama Harmonize ambaye anaonekana pengine mwili wake kidogo kuwa una ustahimilivu fulani hivi katika mazingira ambayo yanaonekana katika siku za hivi karibuni kwa namna moja ama nyingine. Kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, wadau wengi zaidi wamekuja kwenye comment section na kuweza kuiweka wazi kuhusiana na namna ambavyo wameweza kuvutiwa na hii track ya Bado Sana, namna ambavyo Diamond Platnumz ameimba katika eneo hilo. So ni track ambayo imetawaliwa na vijembe vingi sana. Wanasema huwezi kuelewa wewe haujaanza kujua kama utakuwa hauko tayari kuweza kujua. Ni rasmi, star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameuthibitisha umma wa Kitanzania kwamba kwa sababu amepewa collaboration, oya, Harmonize amezungumza sana, lakini mwisho wa siku mwamba amekuja na pigo moja ambalo linaonekana katika eneo hili. Wengi wanaonekana kuweza kuipigia mstari kama huenda Diamond Platnumz akawa amejishusha sana, kwa sababu wengi walikuwa wamemwamini na kumpenda baada ya kumsikia Harmonize akiimba sana vijembe kuhusiana na yeye, lakini Diamond akawa amekaa kimya. Labda inawezekana kwa sababu amepewa collaboration na Lava Lava, na inawezekana ikawa ni way ya kuweza kuminua Lava Lava kuweza kuwa kwenye map ya game ya muziki wa Bongo Flava, lakini wengine wanasema Diamond Platnumz anawezekana akawa amejishusha sana kwa sababu wengi walikuwa wanamsifu kwa kitendo chake cha kukua kwenye game na kuonekana kuwa yeye ni mkubwa, so akaendelea kukausha kuhusiana na vijembe vyote ambavyo Alikiba alikuwa anasema, Harmonize alikuwa anazungumza. Lakini kwa sasa hivi watu wengine wanasema kitendo cha yeye kuja na kuandaa track ambayo inaonekana kuweza kuwazungumzia Harmonize, kumzungumzia Alikiba na hata artist wengine ni kama kinaonekana kuweza kuishusha ile hadhi yake katika mazingira ambayo wanaonekana kuweza kuyazungumzia hapa katika eneo moja ama jingine. So watu wanasema ni kama ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuzungumza hili, maana yake pia tutegemee kuona Harmonize na hata wasanii wengine ambao wanaweza wakawa wameguswa direct katika kile ambacho kimezungumzwa hapa, kuja na sehemu ya map yao kwa ajili ya kuweza kuzungumza na kuweza kuiweka sawa katika mazingira elekeza ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa katika track ya Bado Sana. Sawa, muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akiwa ameshirikishwa na Lava Lava, na inaonekana kama kuna watu wengine ambao wanatengeneza mazingira kuweza kulizungumza hili jambo na kuweza kulipa crown yake ama hadhi yake katika mazingira elekezi. So Lava Lava anaamini aliufungua mwaka kwa kibabe na ameufunga mwaka kwa namna ambavyo alikuwa ametarajia, kwa sababu ya kile ambacho kimeweza kufanyika na kushirikishwa na Simba, kwa maana Diamond Platnumz katika eneo hili. Watu wamemsubiri sana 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 Harmonize kuweza kuangalia namna gani ambavyo anaweza akajibiwa na Simba. Hatimaye Simba amekuja na namna ya kitofauti na kuweza kumjibu Harmonize katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzika hapa. Sasa watu wanasubiri ndio itakuwaje sasa.
Yes, kama unakumbuka wakati Harmonize anakwenda pale mkoani Mtwara nyumbani kwao, alienda kule akachinja ng'ombe. Of course alitua na helicopter akachinja ng'ombe na nini na nini. So kwenye hii track ni kama Harmonize amezungumza sana. Wanasema mzee Chumali kachinja mang'ombe anazidi kwa kipi? So hiyo ni moja kati ya mistari ambayo inapatikana kwenye hii track ya Lava Lava akimshirikisha star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Kama kuna mtu anaweza akawa anafikirisha akili yake au anafikirisha fikra zake katika namna ya kuweza kutengeneza majibu, pengine huenda akawa ni Harmonize katika mazingira ambayo yanaonekana. Na watu wanasema Diamond anaweza akawa amekosea sana kitendo cha kuonekana kama ametengeneza mazingira ya kuweza kumjibu moja kwa moja mshikaji wetu akiitwa Harmonize, lakini inawezekana ukawa ni upande wa pili pia wa uandishi ambao wataalamu wa mambo wanaweza kuwa wanaotafsiri kwamba lakini mbali na Harmonize kuweza kuzungumza na kuandika mistari ambayo inamzungumza sana Simba, Simba ameamua kujibu moja tu kubwa, na kwamba anaweza akawa yuko matured sana katika namna ya kuweza kuzungumza katika eneo elekezi la kuweza kuandika mistari na mambo mengine. Of course hii ni ngoma ambayo watu wengine wanasema ni kali sana, kwa sababu anasema Batuli alivunja vizuri sana na mume wake alitengeneza mazingira mazuri sana ya kuweza kumpata kiulaini, au sio? Watu wanasema bana, hii ni moja kati ya mazingira ambayo yanaonekana kuzungumzika sana katika siku za hivi karibuni kutokea kwa Lava Lava pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika maeneo ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa kwenye track hii hapa. Mbona wanasema kila ngoma na Diamond? Of course inawezekana pia Diamond akawa ameamua kumaliza mwaka 2020 katika mazingira ya kitofauti zaidi, katika namna ya kuweza kutoa collaboration na wasanii wake au watu wa karibu ambao wapo ndani ya records label ya WCB. Unajua Lava Lava anajua kinoma mpaka tarehe 1, of course tutakuwa tunaonekana kuweza kuelewa sehemu ya track ambayo inazungumzwa sasa hivi. Bado sana ndio trending tab ambayo inaonekana kuzungumzika sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, na hapa amehusishwa Diamond Platnumz pamoja na Lava Lava. Yes, hiyo ni sehemu ya uchambuzi wa kile ambacho kimeonekana kuweza kuzungumzika kwenye track ya Diamond Platnumz akishirikishwa na Lava Lava. Mengine yapi ambayo umeona wewe na hatujapata nafasi ya kuweza kuyazungumza moja kwa moja hapo kwenye YouTube, drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.